Kila mtu anayeingia kwenye mahusiano hutegemea kupata furaha na amani, lakini kuna baadhi mambo huwa tofauti kabisa na matarajio yao yaliyowafanya kuingia katika mahusiano. Utaweza kupata amani na furaha kwenye mahusiano yako ikiwa utazingatia yafuatayo. Na kusihi kujumuika nami, na ikiwa hujasubscribe katika chaneli hii usiache kusubscribe kisha gusa alama ya kengele, yaani kuturn notification. Ninayekuletea ndondoo hii ninaitwa Francisco Masangwa. Kuna vitu visipozingatiwa mwanzo wa mahusiano vinaleta shida baadaye. Tambua kuwa hata unapotaka kujenga nyumba ni lazima uhakikishe msingi umeweka imara. Huwezi kujenga msingi wa nyumba ya kawaida alafu baadaye useme unataka kujenga ghorofa katika msingi huo huo. Hakika haitowezekana. Ikiwa unahitaji ghorofa ni lazima ufanye matayarisho ya msingi kwa ajili ya kujenga ghorofa. Ndivyo hivyo ilivyo hata katika mahusiano, ya kupasa kutayarisha msingi imara katika mahusiano yako. Wengi hulalamika na kusema mwenzi wangu amebadilika, hayupo kama zamani. Lakini katika mazungumzo yake unagundua yeye ndiye aliyeanza kubadilika. Basi na kuelezea vipengele vya kuzingatia ili kufanya mapenzi yawe na furaha na yawe bora kabisa. Namba 1, mwanzo wa mahusiano msidanganyane. A. Mwambie mwenzi wako ukweli. B. Mwambie mwenzi wako yale unayopenda na usiyoyapenda. C. Kuwa muwazi kwa mwenzi wako. D. Onyesha upo tayari kuachana na mambo yote uliyokuwa umeyazoea ambayo kwa sasa yanaweza kubomoa uhusiano wenu. Namba 2, mfanye mwenzako ajisikie ni wa muhimu. A. Tenga muda maalum kwa kuwa na yeye. B. Muombe kumtoa out hata kama ni mkeo tayari. Akiona bado unamjali kama mwanzoni, hii inachochea hisia zake kwako. C. Onyesha unafurahia uwepo wake. D. Mnapozungumza jambo onyesha umakini kwa kumsikiliza na kuacha kila kitu. E. Usijifanye unajua kila kitu na kwamba yeye hajui. F. Hata anapokosea muonye tu na kumwelekeza kwa upendo. Namba 3, usifanye mambo kwa mazoea. A. Kila siku ona ni fursa mpya ya kufanya jambo kwa ajili ya kuboresha uhusiano wenu. B. Mfanyie jambo jipya mwenzi wako ambalo ategemei kwamba utamfanyia. C. Usifanye jambo litakalomfanya mwenzi wako ajione hana thamani tena kwako. Namba 4, usipende kushikilia mambo kwa muda mrefu bila kusamehe. A. Anapokosea mwelekeze kwa upendo na mwambie umemsamehe. B. Usiwe mtu wa kurudiarudia mambo kila anapokosea, unakusanya makosa yake na anapokosea tena unamkumbusha. Namba 5, kumbuka aliwacha wengi akaamua kuwa na wewe. A. Usijifanye wewe ni mjanja kuliko wote. B. Muonyeshe yeye ni wa kipekee. C. Usipende kila wakati kuelezea mambo ya mpenzi wako wa zamani. Namba 6, onyesha hisia za kweli kwake. A. Kumbuka kumkumbatia pindi mnapokuwa faraga. B. Kumbuka kumbusu na kumwambia maneno matamu, wengine husema maneno yanayovunja mifupa. Namba 7, kuwa wewe kama wewe. Wengine wanashindwa kudumisha mahusiano kwa sababu wanajisahau na hawaishi kwenye uhalisia wao. Wanaigiza kuwa watu tofauti na ukweli wao. Pia wanajibanabana, hawawi huru pindi wanapokuwa na wapenzi wao. Namba 8, mtosheleze mwenza wako. A. Husika na mahitaji yake ya kimwili na kihisia. B. Hakikisha anajisikia vizuri anapokuwa na kutimiza mahitaji yake ambayo una uwezo nayo, na kwa yale usiyoyaweza basi mshirikishane na kushauriana. C. Jambo analolipenda lipe kipaumbele. D. Tendo la ndoa au mapenzi yafanyike kwa usahihi na kwa kutoshelezana. E. Una haja ya kusubiri hadi akwambie kuwa hana hamu ya tendo la ndoa. Kama wewe unajisikia muanze, ama mwambie kabisa afahamu jambo hilo. Watu wengi wakishazoeana, hasa wakazaa watoto, basi wanaona tendo la ndoa sio jambo la muhimu, ni swala tu la dharura. Na ndo hapo utapata malalamiko mengi kwa wanandoa ama wapenzi wakisema, zamani tulikuwa vizuri ila sasa amebadilika. Mwisho kabisa, kuna wataalamu wa mambo ya mahusiano, mnaweza kuwaona ili mpate ushauri. Sio hadi mgombane ndio mkawaone. Hata kama mna furaha kati yenu, hii inajenga ukaribu zaidi. Ikiwa hujasubscribe katika chaneli hii, usiache kusubscribe kisha gusa alama ya kengele kuturn notification ili uweze kupata ndondoo mpya na kwa wakati. Ninaitwa Francisco Masangwa, asante.